Kupata msiba kama mama ataendelea na mbio za urais. Narudia, mimi sikosei, sikoseaji, sikosei, yani sikoseaji. Video zipo, video zipo, video zipo ambazo nimesema mambo kabla hajatokea na yametokea. Hakuna kitu nimesema alafu kisitokee, vyote vimetokea. Mungu ameniambia, mama, unaenda kufa, unaenda kuuawa, na atakaye kuua huyo mtu ni wa kiume, tena kijana. Nimemuona anakuondoa tayari, unawindwa, alafu mgombea mpya atasimama. Haupaswi kuendelea na urais. Narudia, Mungu hajakupa kuendelea. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakuondoa. Mungu anakuondoa. Unisikilize jamani, Biblia hizi tusisome kama story. Kuna wafalme huku kwenye Biblia huku Mungu aliachilia manabii ili kuwaonya, ili kuwapa habari za wokovu, wakazipuuza wakafa. Wakina Farao, wakina Herode. Leo zama hizi mko nyinyi ndio wafalme, na mimi ni mtumishi wa Mungu mwalimu. Mimi mtumishi wa Mungu mwalimu. Bwana ananiambia nikuambie, achana na uraisi. Sasa ni hivi, kama huyaamini haya, basi wewe endelea, utaona. Mara ya kwanza utashambuliwa na utajeruhiwa. Kuna jinsi ambavyo utashambuliwa, utajeruhiwa kama warning, utapata majeraha, utakuwa mgonjwa. Kuna namna utakuwa huko sawasawa kiafya, kimwili. Hiyo itakuwa ni warning kwamba acha, usiendelee na urais, achana na urais. Ya pili, mwindaji hata kukosa. Ya kwanza, mwindaji atakupiga, atakujeruhi tu, lakini hautakufa, ila utakuwa umejeruhiwa. Ya pili yani ya pili haujeruhiwi, una dedi. Narudia, na hapa nasema hivi, yamkini mama yangu utaendelea. Hata mimi niwaambie sasa Watanzania, hapa ndio mahali ambako Mungu anaenda kujitwalia utukufu wake kupitia Mama Samia. Kama akiendelea, Mungu anakwenda kujitwalia utukufu wake, na Tanzania wote mtajua kwamba yuko Mungu anaishi milele, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayesikia maombi, yuko Mungu anayesikia kilio cha wenye haki, yuko Mungu anayesikia machozi na vilio vya watu wenye haki. Tanzania itajua kwamba yuko Mungu, lakini sio tu kujua yuko Mungu, na mimi ni mtumishi wake, na mimi ni mtumishi wake. Narudia tena, mama akiendelea, Mungu atajitwalia utukufu wake. I tell you, sidanganyi, sidanganyi. Mimi sio nabii wa uongo.
Okay, amina. Bwana asifiwe. Sijapata kujua sawasawa unabii huo unaweza ukawa ni wa ukweli kiasi gani, ila mimi kama mtu wa Mungu niweze kusoma andiko hili kutoka katika kitabu cha Mithali sura 29 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu hugua. Ngoja nikusimulia hadithi moja ya mtu mmoja aliyekuwa mchawi sana kule Tukuyu. Alikuwa ni mchawi, analoga mpaka ng'ombe wa mtu, nguruwe akitaka kuzaa na mloga azai. Ng'ombe unaweza kukuta amekaa miaka mingi azai, yeye akifika tu akimtazama tu akamsifia tu nguruwe wako, akamsifia ng'ombe wako, ujue ng'ombe azai. Kwa hiyo pale Tukuyu yule bwana akawa amesifika sana kwa uchawi wake. Wakatafuta mbinu mbalimbali za kuwatafuta waganga wa kienyeji kwamba wangeweza kumpoteza mtu huyo, lakini maajabu yake mganga ndio alikuwa anapotea. Yaani mganga anayekwenda kusema kwamba tu wafanye dawa wampoteze yule mchawi, anayepotea ni mganga, sio mchawi. Sasa siku moja vijana wawili wakasema huyu hatutatumia nguvu za mganga. Wakamvizia barabarani, wakamkamata.
Wakasogea naye pembeni kidogo tu ya barabara, wakawa wanamchinja yule mchawi. Miaka ya zamani sana, karibu 2000 kurudi huko nyuma. Sasa wakawa wanamchinja yule mchawi, ile vurugu kukurukakala za kumtoa uhai yule mchawi zikawa zinasikika mpaka kule barabarani. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa anapita kwenye hiyo barabara, akasikia mbona huko kama kuna shughuli inaendelea. Ikabidi asimame aulize, nyie kuna nini huko? Wale wachinjaji wakaitambua sauti ya aliyeuliza, wakatamka, mzee fulani, bwana tuko na fulani hapa tunaendelea na shughuli yetu. Akasema, bwana haya, kazi njema. Mtu yule hakuona sababu ya kwenda kumuokoa mchawi yule kwa sababu ya taabu ambayo walikuwa wakiipitia pale kijijini. Akasema sawa, kazi njema. Siku ya pili yake taarifa zikasambaa, yule mtu mchawi ameuawa na watu wasiojulikana. Ingawa walijulikana wale vijana, ila kazi yao ilionekana kuwa ni njema kwa sababu wamempoteza mtu aliyekuwa shida, aliyekuwa akiwaletea taabu kwenye kijiji. Hakuna ambaye alisema acha au okoa, msimfanyie hivyo, kwa sababu ya shida ambayo alikuwa anaileta ndani ya kijiji. Nionavyo mimi, kuna watu ndani ya taifa hili wakija kufa watu watafurahia, yani itakuwa ni sherehe. Nakumbuka wakati Magufuli amekufa nikiwa shuleni, nchi ilisimama, watu walilia. Nilikuwa nikitazama video na picha mbalimbali, nakuta mpaka makameramani ameacha kushuti habari na matukio, analia uchungu kwa sababu ya wema aliyokuwa nao Magufuli. Sasa mimi na wewe tujiulize, ambao tunaendelea kuishi duniani, je, utakapokufa kifo chako kitafanana na yule mzee mchawi ambaye alikuwa akitesa kijiji pale Tukuyu, au kitafanana na Magufuli kwa kuliza watu wengi, hata wengine kuzimia kwa sababu ya mema alikuwa anafanya? Nimalizie na kusoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Bwana anamwambia Kaini, ukifanya vizuri utapata kibali, lakini usipofanya vizuri dhambi ipo. Yaani kuwateka watu kupo, kuwapoteza watu kupo, kuwafanyia watu mabaya kupo, ili uendelee kubaki kwenye nafasi fulani hata kama ukubaliki, lakini imekupasa ukushinde. Kama huyu nabii anasema ukweli, haya yatatokea, na kipande kikubwa cha watu watasema nabii alisema haya yatatokea. Mimi niko kuleta tu tahadhari mbele kwamba tufanye vizuri tuweze kupata kibali kwa watu. Tukifanya vibaya, tusipotimiza wajibu wetu sawa sawa, hatutapata kibali kwa watu. Kama ni kiongozi au ni mtawala, ukifanya wajibu wako vizuri, watu watapenda. Ukisimamia sheria kwa haki, watu watafurahi. Hakutakuwa na nafasi au wakati wa kumdhuru mtu mwingine au kumuumiza mtu mwingine visivyo haki. Tukisimama kwenye haki, kila mmoja akasimama na kumuona mwenzie ni kama yeye, hakutakuwa na mtu wa kumdhuru mtu mwingine, na kilio tutakiondoa kabisa ndani ya taifa hili. Uchungu tutauondoa kabisa ndani ya taifa hili, na taifa hili litakuwa ni sehemu ya kuigwa, kisiwa cha amani, kisiwa cha baraka. Kila mmoja atacheka, atacheka kweli. Tutimize wajibu zetu, tusizitumie nafasi tulizonazo kujinufaisha sisi peke yetu, afu wengi wakawa wanaumia. Kuumia kwa wale wengi kunainua hasira ya Mungu, na mwisho wa siku atataka akuondoe kwenye nafasi hiyo, kwa sababu hauitumii nafasi hiyo kwa ajili ya manufaa ya watu wake, bali unaitumia nafasi hiyo kwa manufaa yako wewe, kwa ufisadi.
Na ufisadi ni dhambi mbele za Mungu. Nimalize kwa kusema, ukifanya vizuri utapata kibali kwenye mioyo ya watu, ila ukifanya vibaya watu watakuchukia, hawatakupenda. Na mapenzi yangu mimi, watu wote tupendane, kila mmoja muone mwenzie kama yeye anavyojiona. Usiwe radhi kumwaga damu ya mtu mwingine asiyo na hatia kwa sababu ya fedha ambazo kesho na kesho kutwa zinapotea. Usiwe radhi kumuumiza mtu mwingine kwa sababu ya fedha ambazo ni makaratasi, kesho na kesho kutwa zinapotea. Lakini utu na wema hudumu hata milele. Si rahisi kumtaja Magufuli kama marehemu. Siku zote ukisikia Magufuli ametajwa, hataji kama hayati, atatajwa kama Magufuli na watu wengi, isipokuwa watu wa itifaki wao watamtaja kama hayati. Lakini kipande kikubwa cha Tanzania na Afrika wanaita Magufuli kana kwamba yu hai. Jina lake linaishi, kazi zake zinaishi kwa sababu ya wema aliokuwa akiufanya. Lakini kuna wengine unaweza mkafa, jina la marehemu linakufiti, wengine linawafiti hata mkiwa bado hai. Marehemu fulani, jaribu kutaja marehemu fulani anayefanya vibaya, unaona linamfiti hata kama yuko hai. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa ama atakayefungwa ama atakayeuawa tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya taabu zake.